Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi naitwa Eva Mary Gamba. Ninaishi Holland. Ningependa kumshuhudia Mungu kwa matendo makuu aliyonitendea.
Holland, nchi ya Holland.
Yes.
Oho.
Niliolewa na raia wa kule Holland. Tukawa tumeenda kuishi kule, lakini tulikuwa tunavurugana sana sana. Ikafika kipindi mimi nikaa namchukia tu bila sababu, nikaa simpendi tena. Kwa hiyo nikamwacha. Nikaondoka nyumbani, tukatengana kama muda hivi.
Na huyo mume wako.
Ndio.
Haya.
Baada ya hapo nikawa tu katika pitapita zangu nikakutana YouTube, nikakuta Vuka Yordan, nikaanza kufuatilia.
Okay.
Nikawa nafuatilia maombi.
Thank you, Gloria. I'm sorry. This lady is coming from Holland and she's married to a Dutch man. In her marriage, there were so many issues and problems until it causes them to separate for a while. When she was separated with her husband, she came across YouTube and Vuka Yordan, and she started following it.
Nikaanza kujiunga, nikajiunganisha maombi ya Jumapili na kila Jumatano. Nikawa napokea nikiwa kule kule. Na mwaka jana nikaona umetangaza unaenda Ujerumani. Ujerumani ni karibu sana na Holland. Nilitamani sana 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 kuja kwenye maombi lakini sikuweza. Nikawa natamani hata upite Holland. Lakini nikajipa tu matumaini, nikasema nitafika hapa kwa sababu huku Tanzania ni nyumbani, basi nikifika Tanzania lazima nije kwenye hii madhabahu.
She continued to follow Bishop Elibariki Sumbe through YouTube, and she confirmed that she's been receiving healing and breakthroughs. And when she heard the man of God was traveling to Germany, because Germany is very close to Holland, she was wishing to go and meet the man of God there to participate in the meeting, but she couldn't. But she said, because I'm a Tanzanian, I will go back home and definitely I will step my foot on that altar.
Kwa hiyo ulipokuja hapa ndio umefika hapa.
So now you're here.
Nilifika tarehe 23 mwezi wa 4, nilifika Tanzania.
Sawa.
Tarehe 24, 25. Kwanza kabla sijaamua kuja hapa niliwasiliana na mhudumu wa hapa. Kwa akawa amenitia sana moyo, akawa ananitumia masomo yale kuhusu ndoa, kufunguliwa na kila kitu.
Ndio.
Kwa hiyo nikawa nayafuatilia. Sasa wakati najipanga kuja, nikaanguka na baskeli. Kwa hiyo mguu ukawa kama umetwist. Ikawa kama imenikatisha tamaa kusafiri kuja mpaka huku. Lakini nikiwa kule nikawa nawasiliana na mama, namwambia mama naomba uende kwenye hili kanisa, nikamwelekeza maana alikuwa hajui. Kwa hiyo mama alikuja mpaka hapa, lakini alipotea potea sana. Baadaye akafika akakuta ndo mmetoka. Akawa ameonana tu na mhudumu wa hapa, akamtia moyo, akamwambia madam umefika hapa, kila kitu kitakuwa kimefunguliwa. Kwa hiyo na yeye akaamini.
Okay.
Glory to God. When she came to Tanzania, she wanted to come to church, but of course, there was some hindrance. She twisted her ankle. She could not travel to come to church. But he continued to tell her mom, please go, you have to go. But very unfortunately, her mom came and it was the end of service, but they met with the other staff members and the church elders here, and they convinced and told them that as long as you have arrived here, continue to come.
Kesho yake mama akaniambia, ile madhabahu sijafika hata ndani, lakini mbona usiku nimeota na natapika nyoka. Na mama yuko hapa, labda anaweza kueleza vizuri, lakini mimi sikukata tamaa, nilikuja. Nilipofika hiyo tarehe 23, Jumapili sikuweza kuja. Jumatatu nikapata ajali tena, nikiwa kwenye pikipiki, nikagongwa na gari. Lakini nilishangaa ile ajali ilivyotokea na jinsi nilivyogongwa na jinsi nilivyo mzima, hata sikuelewa. Maanake gari lilikuwa nyuma yangu na sisi tunakunja na lenyewe lina overtake. Lakini dereva wangu kama alirudi hivi, kwa hiyo likawa limeniburuza upande mmoja kwenye lami, nikachubuka tu mkono na mguu ule ule ambao niliumia tena nikiwa Holland.
She continued to say that when her mom came to church, she did not even enter the church, but when she went back home, she dreamt that she was in the church and she dreamt that she was vomiting a snake. But when she came to Tanzania, she tried to come again. She had another accident on the same side, a motorbike accident. But surprisingly, she said she just had a bruise on the arm, but she's okay.
Sasa umefika hapa.
Ndio.
Tuambie nini ambacho nataka kushuhudia.
Sasa nilipofika hapa, nilifika kwanza Jumatano, alafu nikaja tena Jumapili iliyopita.
Ndio. Sawa.
Jumapili iliyopita kwanza nilipofika nilikuwa mnyonge sana, nilikosa amani, nikataka hata kuondoka.
Baadaye nikakaa na sita sita nataka kuondoka. Lakini sasa mamangu akaniambia usiondoke, ndio muda wa maombi unaanza. Mimi nikaa nalazimisha. Baadaye namchukua mtoto wangu wa miaka 5 namwambia twende, naye akakataa, akawa anapiga makofi, anashangilia. Basi pale nikasema usikute huyu mtoto malaika wa Mungu, kuna kitu labda kitatokea.
Msumbufu ni wewe. Wenzako wanataka ibada, wewe unataka kuondoka.
Kwa hiyo sikuondoka, nikabaki. Nikawa tu yani nakosa kosa amani, natamani kuondoka, lakini nikasema ngoja basi nibaki, huwezi jua kuna kitu kitatokea. Nikabaki kweli, ukaanza kuombea, nikafunguliwa sana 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 sana, yani nikawa naona nguvu za Mungu yani zinanijia nikiwa hapa hapa kanisani.
Ukafunguliwa sana. Oh.
Nikaishiwa nguvu. Mara ya kwanza nikaa kwenye kiti, yani vitu ambavyo ulikuwa unavitamka ile Jumapili vilikuwa vinanigusa mimi karibia vyote, kwenye ndoa, majini, vyote vilikuwa vinanigusa.
No. Pe Yesu makofi kwa ajili yake.
Clap for Jesus. She continued to testify. She came to church and she felt like tired. She felt weak. She wanted to leave. She tried to leave. Her mom convinced her to stay, but she wanted to leave, telling her son, let's go. But of course, the child, as an angel of God, did not want. He was rejoicing. He was happy, celebrating Jesus here in church, but she was the problem. But she decided to stay because she said, if the child wants to stay, it means there's something that God wants to do. And of course, when the man of God started praying for people, God intervened on her situation. She said that specific service, it was almost the whole service was for her.
Kwa hiyo sasa uko huru.
Sasa niko huru.
Ndio.
Kipindi nafuatilia sasa maombi, nilikuwa namsihi Mungu kitu gani ambacho kimenitenganisha mimi na mume wangu. Nikaanza sasa kuota usiku majini, naota kwamba nashiriki tendo la ndoa na mume wangu wakati hatuko pamoja kwa kipindi hicho.
Haya ni majini yanasumbua. Mama yako anaitwa nani?
Jeni.
Jane.
Jeni.
Tumshangilie Mama Eva Mary.
Please clap for her. Please clap for her.
Kwa hiyo nataka kusema Mungu amekupigania, na ndio maana ukasema ulikuwa unaota mambo ya ndoa lakini mume wako hayuko.
Ndiyo, na mpaka nikaa napata maumivu makali sana ambayo sikuwahi kupata before kwenye tumbo hapa chini. Lakini aliondoka kipindi nafuatilia maombi na yale ndoto hazikutokea tena.
Hazikutokea tena baada ya kufunguliwa.
Ndiyo.
Glory to God. She continued to ask God, what is the problem? What made her leave her marriage? And when she continued to pray and connect herself with the altar and the services here in church, God revealed to her in her dreams that she was sleeping with her husband while she's not with her husband. But definitely that was not his husband. That was a spiritual husband. It was a demon. Until she was feeling pain on the lower stomach.
Mama, Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Unaitwa nani?
Naitwa Jane.
Jane.
Ndiyo.
Unaishi wapi mama?
Naishi Moshi, Rau.
Arau. Anavyoelezea huyu ni binti yako ambaye ameolewa na ana familia.
Ndiyo.
Anavyosema ni kweli.
Ni kweli kwa sababu alikuwa anakufuatilia na hata alikuwa ananishauri mimi kwa sababu niko hapa nije kwenye maombi badala yake.
Sawa.
Lakini mimi nilikuwa ni mbishi na nilikuwa naona namwambia hii yote ni kuhangaika tu, wewe endelea kuomba mwenyewe. Lakini baadaye nikaamua nikaja, na siku nilipokuja ujue nilipotea, nilipelekwa kule Kisongo, nilikodisha pikipiki nikapelekwa sehemu nyingine.
Oh.
Nikamwambia lakini nimeambiwa kwa Sumbe sio hapa. Nikarudi tena barabarani, nikapanda basi nikaja hapa. Kwa hiyo muda ukawa umeisha, nimekuja hapa watu wanatoka. Kuna mhudumu mmoja alinipokea pale mlangoni, mama mmoja yuko pale mlangoni pale.
Sawa.
Akaniambia usikate tamaa japo umekuta tumetoka, lakini kama ulikuwa na imani na madhabahu hii, amini Mungu ameshatenda. Nikasononeka sana, nikahuzunika, nikasema lakini ni mtoto aliniagizia. Unaona sasa amenisumbua, hata nauli zimeniishia. Kweli yule mama alifungua pochi akanipa nauli, akaniambia unarudi Moshi una nauli? Nikamwambia ndio. Alinipa nauli.
Glory to God. The mother confirms that she comes from Moshi, and her daughter continued to ask her, Mom, you have to go, you have to go. So she decided to come on behalf of her daughter. When she got here, she got lost. But by the time she arrives here at church, just like the daughter said, it was quite late, but the service was over. But one of the servants of God encouraged her and said, as long as you have stepped here, God will intervene in your situation. But she said, you know what, this is because of my child. This is wondering. This is not right. She was very sad.
Sasa akakupa nauli mtumishi uliyemkuta hapa, ukarudi nyumbani na amani.
Nikarudi nyumbani, na wakati narudi nyumbani kumbe huyo alikuwa njiani anakuja. Lakini sasa niliporudi nyumbani, cha kumshangaa Mungu kwa kupitia madhabahu hii, niliporudi nyumbani sikio nililala kwa mahangaiko sana.
Nilikosa amani, nimelala tu, inaona kama kuna vitu vinanifuatilia. Ilipofika alfajiri kama saa 11 kwenda saa 12, natapika, na nilivyotapika nikaonyeshwa nimetapika nyoka mweusi na mweupe wa madoadoa. Sasa ana madoadoa mekundu. Na nilipoamka nikawa najifuta mdomo kama kweli kuna kitu nimetapika. Nikamshuhudia binti yangu mwingine naishi naye. Akaniambia, mama, inawezekana kuna maroho yanatufuatilia, maana na yeye ni muombaji. Nikampigia simu huyu, nikamweleza hilo tukio na kwamba ni baada ya kutoka katika kanisa hili. Akaniambia, hata mi mama nilishaonyeshwa hao nyoka, na mimi nilishaonyeshwa rangi hiyo hiyo, mweupe mwenye madoa mekundu na mweusi. Na
Kwa hiyo kaamini kwamba Mungu kuna kitu anashughulika juu yako.
nikajua kuna kitu Mungu anafanya.
Mume wako yuko wapi? Baba.
Baba yuko Dodoma lakini tumetengana.
Her husband is in Dodoma.
Sasa
They are separated as well.
umeelewa maana yake?
She's confirming that she dreamt about that snake when she woke up.
Na kinachowachanganisha ni nini? Ni adui.
What is separating them is the enemy. And you can see the same spirit that has been tormenting the mother is following on the child as well.
Mami? Sasa umefunguliwa. Unampenda mume wako uko Uholanzi.
Yeah, nampenda na hata nimefunguliwa mimi nikaendelea kumwombea
Now you're free. Do you love your husband?
Sawa.
na nikawa nasema kwa sababu mimi nilivyomchukia nilivyofunguliwa nikampenda tena, nikawa namtamani tena, lakini sasa yeye akaanza na yeye kunichukia, hanitaki tena, hanipendi tena, akaniacha kabisa.
Sawa. Wakati kabla hujafunguliwa walikuwa anakupenda wewe humpendi.
Ndio.
Sasa umefunguliwa, unampenda, unamtamani, yeye hakutaki.
Ndio.
Unaona hizo roho?
You see that spirit?
Hakika Mungu wewe. Unamtaka mume wako.
Do you want your husband back?
Ndio. Ndio.
Maana sasa si mna watoto, una watoto ngapi?
Tuna mtoto mmoja.
Sasa si unaona?
They have one child.
Bado ni mdogo, ana mtoto. Hata wakiachana akiolewa kwingine naye ataachika. Mama mwenyewe hapa bado yuko hai, baba yuko huko.
Even if she separates with her husband and get married to another man, she will go through another separation because it's the spirit that is following them.
Wangapi wanasema ndoa zirudiane hizi?
How many people say the mass marriages should be reconciled?
Mama, naomba unisamee. Kwani nisamee tu mamangu.
Please forgive me.
Naomba nikuulize. Kwani mume wako mlipopendana, mlipendana wakati wa ujana mpaka mkazaa watoto, ama ulikutwa na mume mwingine?
Hapana.
Ni huyo huyo mmoja
Sikuwa na mtu mwingine.
ambao ndio mmetengana, ndio baba wa watoto hawa.
Ndio.
The mother confirms it's the father of her children.
Na unampenda baba?
Do you still love him?
Ndio.
The man of God is asking if the lady still loves her husband, but she says, I love him, yes, but he's married to another woman.
Ndio.
But the man of God, yes, I'm just asking, do you still love him? And she confirms, yes, she does.
Mimi nataka niseme hivi, hakuna kitu kigumu ndoa zikitengana alafu watoto wakalelewa upande moja.
I want to say something.
Kitu kigumu sana.
There's something, this is really hard when there's marriages separated and the children are raised on one side.
Hata kama watoto hawaongei, lakini kuna ufa mbaya sana.
Even if the children will not say anything, but there's a crack.
Sasa wacha tuanze na huyu.
Let's start with this one.
Yule nyoka alitoka kwako ambao ni majini, yakamfuata yule mwanaume kumpiga. Nitakuombea wewe sasa hivi, na yeye kule atafunguliwa, atakutafuta
Amen. That snake, after the prayers left you and went to your husband, tormenting your husband, the man of God is going to pray for you right now, and that snake will leave your husband, and your husband will contact you right away.
na atakubembeleza. Na atakapoanza kukutafuta na kukubembeleza, usimkumbushe yale ulisema hivi, ulisema hivi, so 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 that that. Mwambie niko tayari.
When your husband
Sawa?
Sawa.
contacts you, do not ask questions, just agree.
Alafu wakati pia nimefunguliwa kuna kitu kingine kilitokea, kwa sababu pia nilijiuliza na kumuuliza Mungu kwa nini mume wangu aanze kunichukia ghafla, kwa sababu alikuwa ananipenda kweli.
Ndio.
Sasa juzi ikatokea akasema mwenyewe, akawa amemwambia rafiki yake ambaye ni Mtanzania, akaambia mimi nimechukia sana na nimemchukia Eva kwa sababu kumbe alizaa kabla na hakuwahi kuniambia kama ana mtoto na amemtelekeza, lakini sio kweli.
Sawa. Ndio.
Sasa
Kwani wewe ulizaaga kabla?
hapana, sijawahi kuzaa.
Surprisingly, the husband was telling a friend in Holland that I really hate Eva because she had a child before and she hid it from him, but it's not true.
Njoo hapa. Mume wako anaitwa nani?
Nick.
Na wewe?
Eva Mary.
Eva Mary.
Ndio.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, nimesimama mbele ya madhabahu yako.
Father, in the name of Jesus Christ, I'm here before your altar.
Tazama ndoa hii ya Nick pamoja na Mary.
Look at this marriage of Nick and Eva Mary.
Wamekushuhudia ukuu wako kwamba umewafungua.
They testified your glory that you have released them.
Na kutoka sasa, ninaomba umfungue mwanaume huyu Mick
And from this moment, I ask you to release and deliver this man, Nicky.
na mwanamke huyu mkamilishe kwa utukufu wako.
And this lady accomplish everything in her for your glory.
Na hatua inayofuata, Mick amfuate mke wake na mke wake amfuate mume wake.
And the next step, Nikki should come back to his wife and his wife go back to her husband.
Na waunganisha tena kwenye ulimwengu wa roho.
I connect them again in the spiritual realm.
Na mkemea yule jini Maimuna.
I rebuke the spirit, the demon.
Na kukemea uwe jini Maimuna.
I rebuke you, demon Maimuna.
Na kukemea usiwe juu anga la dada huyu wala la huyu mwanaume.
I rebuke you, will never be on their heaven space.
Na iunganisha ndoa hii wakawe kielelezo na mfano katika jina la Yesu Kristo.
I connect this marriage. They can be an example in Jesus Christ's name.
Amen.
Amen. Amen.
Nuka mama. Mama ana ugumu kwa yale ambayo wametendeana, ana uchungu
This lady is bitter because of what has happened in her family.
mpaka utachukua maombi ya siku 3 kuomba rehema na kuachilia. Mungu akusaidie kusamehe na kuachilia na kusahau, ndipo Mungu ataanza kushughulika na mume wako.
You will pray for 3 days. Forgive and release for 3 days. That's when God will intervene and deliver you all.
Nuka mama. Nuka.
Please rise up.
Kutoka sasa ndoa yako imeunganishwa na Mungu.
From this moment, your marriage is restored by God.
Amen. Amen.
Kwenye semina itakayoanza Alhamisi mpaka Ijumaa na Jumamosi, watakao kuja kutoa ushuhuda, wewe utakuwa mmoja wapo na utamrekodi na mume wako.
Amen.
Amina.
On the seminar that comes ahead,
Amen.
Mungu awabariki, asante.
you will be one of the people who will testify.
Tumpe Yesu makofi.
You will be the first one.